Wapendwa, nimeumbuka wapendwa, mwanangu ameamka asubuhi, wanaumwa, niamkia asubuhi, mmepiga mswaki, kula mwanangu, mwanangu amekula wamejejo.
Ni?
Naitwa Agripina.
Nani?
Mdogo
Agripina Ngoge.
Agripina,
kumchinjia mjukuu wangu,
Ndio.
mkazi wa.
nakuja kumchinjia mjukuu wangu mimi.
Mkazi wa Upendo.
Imekuwaje?
Mimi nilikuwa nyumbani, kuna kijana akawa amekuja anasema, jamani, hapo kwa Dalevina kuna mtoto kachinjwa yule mjukuu wake.
Jamani, umeona pale nilipokuwa nimesimama, akili zangu zilikuwa zipo.
Ndio tukakimbilia kuja hapa, ndio tukakuta taarifa kama hizi.
Nauliza,
Alomchinja ni nani?
Ni binti anasema ni mpangaji wao humu ndani, yaani mpangaji wake ni mtoto wake,
Kwa hiyo aliyochinjwa ni mtoto wa nani kwa nani?
mjukuu wa huyu mama. Ni mjukuu wa huyu mama.
Amechinjwa na nani?
naumbuka wapendwa, naumbuka wapendwa, naumbuka wapendwa.
Amechinjwa na huyo binti anaitwa Lulu.
Ana umri gani?
Yaani huyo alomchinja au mtoto alochinjwa?
Mtoto alichinjwa na umri gani?
Miaka 5.
Kwa nini?
Sijajua.
Nimepaa, nimepaa mwanangu kwenye bajaji.
Waga na leo hiyo amewahi kufanya tukio lolote?
Oh, mdogo wenu alichonifanyia mimi maishani mwangu sitosahau. Oh, mtume
Umesikia? Hao waga hawataki makelele. Nyamaza kimya, uelezee vizuri.
jamani,
Najua inauma, lakini nyamaza.
afadhali kujua kumbe kamzungusha mwanangu huku akaenda kumkalisha chumbani.
Yaani nyamaza kwanza. Yaani wewe utalia mpaka uchoke, lakini nyamaza sasa hivi.
Haki ya Mungu sijaona, sijaona,
Nyamaza, jikaze, jikaze. Ndio tunajua.
Mama unaitwa nani?
nimeumbuka. Mimi naitwa Davina Daniel Rubaizi.
Unaitwa nani? Davina nani? Imekuwaje?
Mungu wangu, mtoto alikuwa anacheza. Huyo binti akaja kuniambia mjukuu wapi mjukuu wako? Nikamwambia anacheza. Akamwambia nataka nimtume. Nikamwambia kwa nini umtume mjukuu wangu, mwache. Nikakaa nikasema hainipi, ngoja nikamtafute mjukuu wangu nimrudishe aje kula na mdogo wake. Mama Neema ananiambia ameondoka akachukuliwa na binti. Wananiambia kaingiza kwenye bajaji. Nikasema huyu mwenye bajaji huyo binti mwanangu.
Tukio lenyewe imekuwaje? Ni amefanyweje mtoto?
Oh, mtoto amechinjwa hapa, amemchinja.
Nani amemchinja?
Ni binti anaitwa Ruru, anaitwa Ruru.
Ni nani yake ya aliyechinjwa?
Huyo ni mtoto wa rafiki yangu we.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Elvira. Anaitwa Elvira jamani wapendwa, amenifanyia kisago. Mimi sijawahi kuona. Ni Eli angenichinja mimi. Ni Eli Lulu kanifanyia nini? Lulu katumwa na nani Lulu?
Lulu katuma jamani.
Lulu katumwa na nani? Lulu.
Unaamiza, unaumiza, unakasirisha, lakini ningeomba tuwe watulivu kwa sasa, tutafute lugha, maneno, hamasa ya kumfariji yule mwenzetu aliofiwa kwa namna, kulikoni kuchukua maneno mengine ya ziada kwa lile tendo alilotendewa kwamba amechinja kwa sababu gani na nini. Sasa tutafute maneno ya faraja. Tendo la kuchinja lishatokea, mhusika tumempata kwa bahati nzuri, karipoti mwenyewe polisi baada ya kusha kuchinja, akaletwa hapa, ameshachukuliwa na polisi na sasa anaenda kuhojiwa huko mbele ya safari. Sisi majirani pamoja na wenzetu ambao majirani karibu, msiba uko hapa, tukae hapa tumfariji mwenzetu mpaka hapo tutakapopata mwafaka wa kupata maiti kuzika, kwa sababu ni tokeo la kipolisi, hatuwezi kupata maiti leo wala kesho. Tumeelewana? Mambo mengine yoyote ya chumvi tungeyapunguza, kwa sababu kuna watu ambao hatukuona tendo, unaweza ukalichukua ukaeleza zaidi, kamchinja kwa wembe, si kamchinja kwa panga, si kamchinja kwa nini. Haya ndio maneno ya binadamu tulivyo. Ningeomba hayo tuyaache kwa sasa. Mtoto katuondokea, mtoto mbichi, anahuzunisha, lakini maneno mengine ya kuongeza basi yasiwepo.